Mi niseme kwamba kwanza nazipeleka shukrani zangu za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi, mwenye milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia bila khiana kabisa, sala na salam namwomba Mwenyezi Mungu subhana azipeleke kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wasallam.
Niwaambie wapenzi wasikilizaji, kama alivyopita hapa Sayyid Dr. Maulaya Shafadi kapita, lakini kubwa niseme kwamba leo hatutokuwa wasemaji sana, tunataka tumpe muda mwingi Sayyid Maulaya Samahat Sahib al-Fakhima au Sahib al-Fakhama Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Yeye ndiyo ambaye atakayeweza kutabahar leo, lakini mimi nitatia machache tu ambayo yanaweza yakawa yana fawaida na kuna jambo kubwa.
Rahimahullah.
Kwa nini nimesema leo tusiongee sisi sana? Kwa sababu kuna faida kubwa ambayo wewe unakwenda kuipata wakati huu.
Tayyib.
Nikwambie tu kuna ajabu moja, ukimuuliza mtu leo, mfano ndugu Muislamu ambaye anasikiliza pengine, au hata wewe ambaye bado haujapata neema ya Uislamu, kama utauliza swali mtu akasema hivi, kati ya Ibilisi na Mungu wewe unampenda nani? Yaani kwa haraka haraka tu, mtu yote mara nyingi akiuliza swali hilo, kati ya Ibilisi na Mungu wewe unampenda nani? Hivi mpenzi msikilizaji, kama ndo nakuuliza wewe sasa hivi, we Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akakuumba wewe, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Ibilisi mal'uni rajim, nani ambaye wewe unampenda katika hawa wawili? Ukiulizwa hivyo, wengi katika sisi tutasema Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kweli? Naam. Wewe unampenda Allah? Naam. Sikiliza maneno ya huyu ambaye unamkataa, Ibilisi rajim mal'un. Ana maneno anasema kwa wewe ambaye unajibu unampenda Allah, anasema qala Iblisu. Msikilize huyu anasema nini? Anasema alajab li bani adam, wallahi agab kulla agab, ajabu iliyokuwa kubwa kwa mwanadamu nini? Yuhibbuna Allah wa yasunahu. Utamwona anajibu kwamba anampenda Allah, na ndio huyo huyo ambaye anamuasi, anamkaidia, yani anamfanyia jeuri Allah, anamfanyia ukaidi Allah.
Anamuasi.
Allah anasema fanya hivi, sifanyi, fanya hivi, sitaki. Yani huyo ambaye anadai kwamba anampenda Allah ndio Ibilisi anasema ajab li bani Adam. Katika mambo ya ajabu yanayoshangaza kwa ukiumbe anaitwa mwanadamu, yuhibbuna Allah, wao wanampenda Allah, wanadai, wanatangaza mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wayasunahu, muda huo huo ndo wao wanaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa akasema tena wayabghadunani, wananchukia mimi Iblisi, wanasema sina mpango wote, sifai, lakini wayutiuni, ndio hao hao ambao wananitii mimi. Unakuta wapo katika mabaa, wapo katika unywaji, wapo katika mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataa, wao ndio utawapata hapo katika toa ya kuntii mimi mal'uni Iblisi. Kwa hiyo wao wanampenda Allah na wanamuasi Allah, wananchukia mimi lakini wananitii mimi. Naona maajabu hayo. Huyo anaambiwa katika moja madamu. Nikwambie mpenzi msikilizaji, mimi leo nazungumza haya ili nikuandae na ifike sehemu tupate faida hapa kwa Maulaya Sheikh Yusuf Diwani.
Naam. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, uliposema hilo ndo nimefahamu au nimekumbuka maneno ya mtaalamu mmoja katika wanavyuoni wakubwa, anasema laisa kullu dhakarin rajulan wa laisa kullu rajulin rajulan fakalimatu tuyur tajma'u dajaja wasuqur.
Naam, naam. Taban.
Anasema sio kila ambaye unayemuona anavaa suruali ukahisi ni mwanamume.
Naam.
Na wala sio yule ambaye anayeitwa mwanamume ukajua tu ni mwanamume. Fakalimatu tuyur, neno linalosema ndege, tajma'u dajaja wasuqur, ndani yako wamekusanyika wanawake wa ndege na wanaume wao.
Naam.
Nini maana yake?
Allahu Akbar.
Sio kila yule ambaye anayesema inni uhibbu llaha, kwamba mimi nampenda Allah akawa ndiyo kweli. Kama jinsi tunavyoona, sio kila anayevaa suruali basi akawa ni mwanaume. Wengine wanavaa suruali lakini ni wanawake katika mazingira kama hayo. Na akasema mmoja, sahabatu saifi tadhuruha riyah, siku zote mawingu wakati wa kiangazi Hayana maana yoyote, ni yale ambayo yanatimuliwa na upepo tu. Yani likaja wingu ukahisi kwamba mvua inakuja kunyesha wakati wa kiangazi.
Sababu hayana mvua, hayana faida.
Yani tadharuha riyah, upepo unatimua tu mawingu, ondokeni zenu bwana.
Na mimi namwambia tena mpenzi msikilizaji kwamba mtu mmoja naye amezungumza maneno ya busara, na mimi naomba pia yafanyie kazi haya.
Allahu akbar.
Tunasema antamnaa shakhsa min suquti afdalu bikathiri min musaadatihi ba'da an saqata.
Baada an saqata.
Sikiza maneno anasema antamnaa, yani kumzuia mwanadamu mwenzio asianguke. Umemwona yuko danger, unahisi kwamba huyu ataanguka huyu, ukaenda kumzuia asianguke, ni bora sana kuliko mara nyingi sana kuwa unapenda kumpa msaada baada ya kuwa shaanguka, ndio unakwenda pole, amka pole.
Yani unamfuta vumbi.
Yaani unamfuta vumbi, yaani unamwona kabisa huyu anaanguka huyu. Huyu anakwenda kuanguka, alafu unasubiri kwanza ti pole pole sana. Mimi nilijua utaanguka, maana nilivyokuwa nakuona pale, nilijua kabisa unaanguka. Sasa hii inakuwa haina maana. Kwa hiyo kumbe unaangalia kwamba tuko hapa sisi katika idhaa hii pendwa ya 90.9, ni kama tunataka kuzuia watu wasianguke, ni kama tunawapa watu msaada kabla ya kuanguka, kwamba
Na ya kuangu. Na mmoja anasema laisa al-aru fi an tasquta walakina al-ara an tasquta alla tastati'a an-nuhud.
Allahu Akbar.
Anasema si aibu wala si maajabu mtu akadondoka, kwa maana kama ulikuwa ni tajiri lakini utajiri ukakuondoka, labda ulikuwa na afya, afya ikaondoka. Anasema si ajabu, walakina al-ara, lakini ni ajabu na ni maajabu makubwa, an la tastati'a an-nuhud, pale ambapo utaposhindwa kuinuka. Sasa sisi inshallah, kwa wewe ambaye tayari umeshadondoka, inshallah tunataka Mwenyezi Mungu akuinue, na wewe ambaye bado, basi Allah asikudondoshe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini Sheikh Diwani, lakini Sheikh Yusuf Diwani, mimi nasema na jambo lazima niseme na nimwambie mpenzi msikilizaji, hii nalisema kwa maana kubwa kabisa.
Ya salam. Sahih.
Kuna watu wanachezewa na mashetani, wanachezewa na wachawi. Wewe unataka uchezewe, wewe unataka mashetani wakuchezee, unataka mashetani wakushambulie, unataka wachawi wakuchezee. Nikisema hivi mtu mwingine anaweza akasema mtake mstaghfiru shekhe, yani mtu akaamua kabisa shetani amchezee, akaridhia kabisa mchawi amfanyie madhila haya. Ndio inawezekana ukaamua kwa sababu zifuatazo, usinishangae, kwa sababu mmoja katika watu wa hikma anasema la yastati'u ahad rukub dhahrik illa idha kunta munhania, yani hawezi mtu akapanda katika mgongo wako kama umesimama sawa sawa.
Munhania.
Kawaida ilivyo, mtu akisimama sawa sawa hawezi kuja mtu akapanda mgongoni mwako ila mpaka uiname kidogo, yani uiname ili umpe fursa apande mgongoni.
Sahih. Umpe fursa.
Kwa hivyo nasema utapokuwa wewe unaumwa, wewe una mashetani yanakusumbua, una uchawi unakusumbua wewe, unafanyiwa madhila, mambo yako hayaende, alafu umekaa zako tu, unasikia mashekhe wanazungumza, mashekhe wanaeleza taratibu, na unajua kabisa hawa wana maarifa, hawa wana sehemu ya ziada, alafu badala utumie nafasi hiyo sasa ya wewe kwenda kuhakikisha kwamba unasimama, unaacha kuinama. Ukiinama atakuja kupanda shetani katika mgongo.
Mmoja anasema mahma kunna aqwiya falan nastati'a hamla haqaib alhaya wahdana nahnu bihajat daiman liman yahmilu anna shay'an min ayamiha.
Naam. Allahu akbar.
Bwana yeye anasema mahma kunna aqwiya, iwe tutakavyokuwa na nguvu kupita kiasi, yani tuwe na nguvu tutakavyokuwa na nguvu, falan nastati'a hamla haqaib alhaya, hatutaweza kubeba ile mikoba ya maisha.
Naam. Allah.
Yani tuwe na nguvu kwa namna tutakavyokuwa na nguvu, hatutaweza kuibeba mikoba ya maisha wahdana, peke yetu.
Oh.
Kwa nini? Nahnu bihajatin daima liman yahmilu anna shay'an min ayamiha. Tuna haja kumbe ya kuwatafuta watu wa kutusaidia pale kwenye shida zetu, ili watusaidie kubeba sehemu fulani ya masiku ya maisha hayo katika mkoba mzito huo, katika mazingira kama nini. Maana yake yani maisha yana mambo mengi, kuna dhiki, kuna mitihani, kuna shida, kuna maradhi, kuna afya, kuna nini. Sasa tunamtafuta nani? Ndio maana hata ukitazama katika duru za kinchi kukawa na vitu vya namna hiyo, kukawa kuna watu kazi yao ni kuhakikisha wanarekebisha afya iliyotoweka ili kuirudisha mahala pake. Kukawa kuna watu kazi yao wanarekebisha suala la njaa, kwa maana kwa kulima ili vipatikane vyakula watu waondokewe na njaa. Ndio maana tunasema Tuwe na nguvu, tutakavyokuwa na nguvu hatutaweza kubeba mikoba ya uhai au maisha sisi peke yetu. Tuna haja ya kuwa na watu ambao tutakaoshiriki nao katika kuibeba mikoba ya maisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim.
Na maana hapo namaanisha kwamba hata Waswahili wakasema kata ya kijiji haiwezi maji ya maendeleo, yani kata ya kijiji kwamba ndio kata ya kijiji ikabebe maji ya maendeleo, haiwezekani.
Haibebi maji ya maendeleo. Aiwa.
Unaona?
La la la.
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mambo ambayo ni makubwa. Niseme kwamba kwa wasaa huu Sheikh Yusuf Diwani, tuwape watu faida. Alafu ni kuandae sasa wewe mpenzi msikilizaji kwa muda huu, anza kuandaa simu yako.
Naam.
Usije ukipewa nafasi tu ile jamani, haya sasa ruhusa kupiga simu, kuwa wa kwanza, alafu usio unakaa nyuma nyuma. Unajua siku zote kuna watu Sheikh watakuwa wanapenda kukaa nyuma nyuma mpaka waanze watu, na utakuwa nyuma nyuma hivyo hivyo mpaka siku ya kiyama, wenzako wanaingia peponi, unakaa nyuma nyuma, na pengine hisabu ile ya Allah unaweza ukashangaa ndio unafika zamu yako na hisabu imekamilika, bwana wewe ulichelewa. Kwa hiyo ina maana nini? Kwamba tusiwe na utaratibu wa kuwa tunapenda kusubiri wenzio waanze jambo la kheri, wewe kuwa wa mwanzo. Kwa hiyo jiandae wewe, zungumza kijalilahi kwamba kama unaona kabisa una manufaa umeyapata kupitia dua ambayo tumezifanya siku tatu, lakini pia unaona kuna jambo kubwa, hebu sema hapa kwa faida ya wenzio na wenyewe wasikilize. Ukifika sehemu tukikwambia piga simu, piga simu. Lakini pia leo andaa nini? Andaa wewe, andaa hapo chumvi yako ya mawe kama unayo, lakini pia andaa maji yako kutosha. Na maji ya kutosha, weka maji mazuri na ufuate taratibu mzuri na utulie hapo na ujitengee muda wakati huu kwa ajili ya jambo hili kubwa kabisa. Leo tutakuwa na dua kubwa ambayo itashambulia adawa. Itakuwa katika kushambulia adawa, uadui, ibtali, sihiri hizi, shayatini. Leo itakwenda kushambulia uadui na kurejesha kwa yule ambaye man saharana au liman ya'du anna wa liman adana liman saharana. Tutakwenda kufanya hivyo inshallah baada ya muda. Sayyid Dr. Yusuf Diwani, tutakwenda mpaka dakika kama 35 hapo tuweze kutoa nafasi za dakika kadhaa hivi kwa ajili ya watu simu zao, na dakika kadhaa tuingie katika dua kama ilivyo ada na kawaida inshallah.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Amen. Yalla yalla yalla.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalalu. Allahu tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena tunapeana mawili matatu katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallama.
Jalla jalalu. Sallallahu alayhi wasallam.
Lengo la msingi ni kuyaendea mafanikio ya hapa duniani, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atupe ridhaa katika maisha bora ya akhira, kwa maana atujalie kuwa ni miongoni mwa watu tutakaokwenda kuishi katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, katika yale ambayo tumeanza kuyazungumza kama utangulizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndio yale mambo ambayo tunasema allabib bil isharati yafham.
Allahu akbar.
Maana yake mtu mwenye akili dalili tu inamtosha kujua hawa ninao wasikiliza ni watu wa aina gani biidhnillah. Na leo nitakwenda kutazama karama za bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni qaddasallahu sirrahu. Huyu bwana mkubwa alikuwa na karama za aina gani? Na je, karamati zake hizi, je, ni nini ambacho alichokuwa anatumia ili mimi na wewe tuone? Kwako wewe ndugu yangu mwenye shida na dhiki na matatizo ya aina mbalimbali, Kumbe hii Qur'ani unaweza kuitumia kwa taaluma, unaweza kuitumia kwa khawasi, unaweza kuitumia kwa asrar, kumaliza shida, mitihani, madhara ambayo yaliyokusibu kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunapomzungumza bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki, bwana mkubwa huyu amezaliwa mwaka wa 520 Hijria na amekufa mwaka wa 622 Hijria biidhnillah. Sufiyun, ni katika mashekhe wa tasawuf, mashekhe wa kisufi. Huyu bwana ni katika mashekhe, tunapozungumzia mashekhe wa tasawuf, mashekhe wa kisufi, maana yake kwanza katika kawanin, kanuni zile za mashekhe hawa, huwa wana tabia ya kuwa ni watu wa pole, watu wa kimya, watu wa taratibu, ni watu wasiyekurupuka katika hali za namna hiyo, na mara kadhaa wamekuwa ni watu wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe miongoni mwa watu walio wacha Mungu kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika bwana mkubwa huyu amezaliwa katika mji unaitwa Buna, yani Bonn, katika ardhi ya Ujerumani. Ndio maana anaitwa Albuniyu, maana yake nisba ila Bun, yani amenasibishwa katika mji wa Bonn, kama jinsi ambavyo tunavyoona bwana mkubwa Albaniyu alivyozaliwa katika nchi ya Albania, akatiwa nisba ya Albaniyu kwa maana Mualbania, mzungu huyu, ndio maana yake katika mazingira kama hayo biidhnillah. Albani ni mzungu pia biidhnillah katika nchi ya Albania. Naye amezaliwa miaka 1000, yani katika mwaka wa 900 na yani 1900 na kadhaa hapa na 13 au 16 hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala aliishi namna alivyoishi, akafanya makubwa katika yale ambayo yaliyokwenda sambamba katika dini, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini bwana mkubwa Albuni tunataka twende tukatazame rahlatuhu wa talabuhu lililmi, yani zile safari zake na namna alivyokuwa akitafuta ilmu, alafu twende sambamba tuone zile karama zake, alafu mimi na wewe tuone namna gani tunaweza kuitumia Qur'ani harfiyan, kwa maana harfan biharfin, adadan biadadin, raqman biraqma, harfan biharfin, ayatan biaya, suratan bisura, yani kutumia kwa maarifa, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuondolee mazito. Wewe mwenye maradhi, amini biidhnillah kupitia Qur'ani, kama utajua namna ya kuifanya Qur'an, maradhi yatakuondoka. Wewe ambaye kila kukicha unatafuta kazi, lakini mafanikio yako yanakuwa magumu sana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'an, lau utajua taratibu gani ambazo zinatakiwa zifanyike ili Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi katika kuyaendea malengo yako, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani wewe ni mtu ambaye katika watu wanaokwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wewe unayeharibikiwa kila aina ya mpango unaopanga, maharibiko yanajitokeza. Wewe ambaye familia zimekuwa ni katika familia ambazo maelewano hakuna, mizozo kila kukicha, baina ya mke na mume, baina ya watoto na wazazi wao, baina ya familia na baina ya ukoo, basi lau utajua namna bora ya matumizi ya Qur'ani katika taratibu ambazo tunakwenda kufahamishana na kujuzana na kuilmishana, biidhnillah Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema qaraa al-Qur'an al-Karima bil-qura'at fi madina Tunis. Bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki, huyo bwana mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yeye alisoma Qur'ani kwa wasomi mbalimbali, hasa katika mji wa Tunisia. Watafaqaha ala al-madhhab al-Maliki, na alichukua ilmu ya fiqhi katika madhhab ya al-Imam Shafi'i, liimami Malik ibn Anas, yani katika madhhab ya al-Imam Maliki, liimami Malik ibn Anas alichukua ilmu ya fiqhi katika madhhab ya Imamu Maliki kwa bwana mkubwa Malik ibn Anas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehem, amjalie rehma nyingi katika kabri yake kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha baada ya hapo bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki tafannana fi iddat ulum, alichukua ilmu nyingi tofauti tofauti. Wa akhadha an jamaati minhum ibn Hirzillah wa ibn Rizqillah wa ibn Awana al-Fazari al-Andalusi, na alikwenda kuchukua ilmu kwa bwana mkubwa Ibn Hirzillah, Ibn Rizqillah, Ibn Awana al-Fazari al-Andalusi. Alikwenda akakutana nao hawa mabwana wakubwa na akachukua fani za aina mbalimbali kutoka kwa mabwana wakubwa hawa. Kisha baada hapo rahala ila Andalusi haithu laqiya hunaka Abul Qasim as-Suhaili, alisafiri kuelekea katika mji wa Andalusia akiwa akikutana huko na bwana mkubwa Abul Qasim as-Suhaili walfaqihu Ahmad ibn Jaafar al-Khazraji as-Sabti, kadhalika akutana na mwanachuoni huyo. Kisha baada ya hapo intakala ila al-Iskandaria, akahama kutoka katika ardhi ya Andalusi akaelekea Iskandari. Walaqiya al-Hafidh Abi Tahiri as-Salafi, akutana na bwana mkubwa al-Hafidh Abi Tahiri as-Salafi wa Abi Tahiri Ismail ibn Auf az-Zuhri al-Maliki, akutana na bwana mkubwa huyu naye akachukua ilmu za kutosha kabisa kwa mabwana wakubwa hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika aqama bilqahira zaman alkhalifati al-adid lidini llah thumma kharaja min alqahira ila Makka liadai faridati alhajj. Kisha bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki akatoka katika mji wa Cairo katika zama za Khalifa al-Adid lidini llah, kisha akatoka akaelekea katika mji wa Cairo, akaelekea Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Wa baadahu rahala ila Baitul Maqdis, na baada ya hapo akaelekea katika Baitul Maqdis, Jerusalem hiyo. Wa minha tawajjaha ila Dimashqa, na baada ya hapo akaelekea katika ardhi ya Syria. Waltaqa bil Hafidh Abil Qasim ibn Asakir, akakutana na bwana mkubwa Hafidh Abil Qasim ibn al-Asakir. Thumma dakhala wasata Baghdad, akaingia katikati ya jiji la Baghdad. Walaqiya bi Abal Faraj ibn al-Jawzi wa rajaa ila Bait al-Maqdis wa minha ila Makka wa ada faridata al-hajj marrata ukhra wa ada ila Masri, na akarejea tena katika mji mtukufu. Na kisha baada ya hapo, baada ya kufanya ibada ya haji kwa mara pili, akarejea tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mji wake, katika mji wa Masri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bwana mkubwa Albuni ambaye huyu tunayemzungumza, ambaye tunataka kwenda kutazama karamati zake, lengo la msingi ni kuona namna gani tunaweza kuitumia Qur'ani harfiyan, harfan biharfin, ayatan biaya, suratan bisura, adadan biadadi, raqman biraqma. Tunawezaje kuitumia Qur'ani katika utaratibu huo ili mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Bwana mkubwa alitunga vitabu visivyopungua 40. Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni alitunga vitabu visivyopungua 40 katika muallifati zake, tasnifati zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ما شاء الله. الله. طيب. ما شاء الله.
Mmoja katika kitabu ambacho alichokiandika ni Sharhu Asma'illahi Alhusna, kikiwa na mijallad miwili mikubwa ambayo iliyoeleza vizuri utaratibu wa majina ya Allah katika matumizi yaliokuwa bora.
طيب.
Bwana mkubwa huyu aliandika kitabu hicho, lakini kadhalika akaandika kitabu Al-Lam'atu Nuraniya, bila shaka katika hali iliyokuwa sawasawa.
طيب.
Na kwa yoyote yule ambaye atakayetaka kupata orodha ya vitabu vyote vilivyoandikwa na bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Al-Buni qaddasallahu sirrahu, nenda katika kitabu kinachoitwa Hadiyatul Arifin au Kashfi Dhunun, nenda huko utapata habari kwa upana na kwa urefu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طيب.
Huu ni katika mashekhe wakubwa kabisa kabisa na katika ulama ambao walichukua ilmu kwa mashekhe mbali mbali, lakini kadhalika alikuwa katika daraja kubwa sana katika masala mazima ya taaluma na ilmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini karama zake bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni qaddasallahu sirrahu? Bwana mkubwa huyu tunasema karamatuhu wa ahwaluhu fi ulumi alharf, yani karama zake na hali zake alizokuwa nazo bwana mkubwa huyu katika maarifa ya ilmu ya harufi zilizo ndani ya Qur'ani. Unajua Qur'ani ina mambo makubwa sana, Na Qur'ani haihitaji mtu asome juu juu tu. Unajua tulio wengi Qur'ani tunaisoma juu juu, tunaratili, tunajawid, bas tunaona ndio imeishia hapo, ikawa tayari inatosha. Na ukimwambia mtu nenda ndani katika kuzijua asrari al-Qur'an, hana mpango wa kuzijua hizo asrari al-Qur'ani, na maarifa hana, na wala hana haja ya kutaka kujua. Na ukitaka kumjulisha pale ambapo asipopajua yeye, inakuwa ni shida katika mazingira kama haya. Kwa kweli ni hatari sana. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Ndio mara kadhaa huwa tunasema arifta shay'a wa ghabat anka ashya. Inawezekana ukawa umejua kitu kimoja, lakini vingi vimekupita, hakuna unachokijua zaidi ya hicho ulichokijua tu biidhnillah. Leo watu wengi tunaijua Qur'an kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim na kutafsiri. Qala al-Imamu an-Nawawi fi tafsiri hadhihi al-aya, amesema Imamu an-Nawawi katika tafsiri ya aya hii. Qala Ibn Taymiyyah fi tafsiri hadha, basi inakuwa ni hivyo tu, basi tunaishia sisi hapo, hatuna haja ya kwenda ndani zaidi. Wallahi ni hatari sana. Ulama hawa wametuwekea njia ili sisi tupite katika njia zile, ili twende ndani zaidi, ili maarifa ya Qur'ani yaweze kudhihiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ukishapata angalau mwangaza, basi kule mbele unaweza ukaona vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza karama za bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki katika masala mazima ya ulumul harf, ilmu za hizi harufi.
Naam. Naam.
Jamani, hii Qur'ani ina maajabu na ina muujiza.
Naam.
Tunaposema hizi harufi maana yake ni nini? Tunakusudia harufi ambazo zimetengeneza Qur'ani nzima, ambazo ni harufi 28. Kwa maana alif, b, t, th mpaka ye ni harufi 28 ndizo ambazo zimeitengeneza Qur'ani. Fasara Qur'anan, ikawa Qur'ani baada ya kuwa mabniyu min hadhihi al-ahrufi, imejengewa kutokana na hizi harufi ambazo ndio asas, ndio msingi wa kila kitu unachokiona wewe, inatokana na msingi wa harufi 28 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali la msingi, kwa nini zikawa 28? Hilo ndo swali. Lakini inshallah majibu yake tutakuja kuyajibu kesho hapa baada ya salat, yani saa 10 hapa alasiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo mimi nitakwenda kuzitazama karama za mwanachuoni huyu, alafu tuone mimi na wewe lao tutajua kuzisemesha harufi zilizo ndani ya Qur'an na harufi hizo zikatusemesha sisi, yani sisi tukawa tunasemeshana na zile harufi, yani wewe ukawa una uwezo wa kuzisemesha harufi zilizo ndani ya Qur'ani na harufi nazo zikawa na uwezo wa kusemesha wewe, basi wewe umefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wa Allah.
Yani Sayyidi hapa Sheikh Yusuf Diwani, nilikuwa na yafuatilia maneno yako kwa kina, nikaona maneno ambayo yanaingia hapo.
Yalla. Naam.
Bwana mkubwa anasema man lam yanfa'uhu alilmu lam ya'manu ad-darar al-jahl. Naona yani hii ni jambo kubwa sana.
Sahih.
Man lam yanfa'uhu alilmu, hapa kuna mafuul muqaddam hapa.
Naam. Aywa.
Kuna mafuul muqaddam. Ilmu hapa ni fa'il lakini ni muakhar. Mtu ambaye elimu haito mnufaisha akanufaika na ilmu, basi huyo hawezi kupata amani kutokana na madhara ya ujinga, kwa sababu unaweza kuwa na ilmu, ilmu inatakiwa itoe manufaa. Sasa jinsi gani wewe umeisoma Qur'an, jinsi gani umefahamu Qur'an, jinsi gani herufi umezifahamu.
Sahih. Sahih.
Sayyid Mufti aliyetangulia mbele ya haki, mufti wetu Shaban Simba, siku moja alikuwa akituambia, anasema vijana, isomeni alifu, isomeni alifu mwijue.
Alifu muijue.
Sasa wakati huo ushamaliza mashafu na umeshafika sehemu za mbali kabisa, hapo anakuambia isomeni alifu.
Sahih. Someni alifu muijue.
Ana maana gani alifu b t? Mbona ndio sehemu ya kuanzia? Kumbe ana maana msomeni siri za herufi, mjue herufi ukifahamu. Basi kwa kauli ile na sisi tukapinda migongo, tukatuliza, tukatulia, tukasema hapo tutapambana mpaka tutakavyowezekana.
Sahih.
Tukakaa katika vikazi mbalimbali, kupoteza masaa, kupoteza masiku, mawiki, miezi, miaka, tukakaa tukitafiti herufi ili kuona herufi zinakusemeshaje na wewe unazisemeshaje na matokeo yanakuwaje.
Na mmoja akasema utlubil uluma ilman yanfa'uka yanfa al-adha wal aibu thumma yarfa'uka.
Anasema utlubi lulum ilman, tafuta elimu zilizo nyingi, ilmu ambazo yanfauka, itakayokunufaisha, lakini kadhalika yafna aladha, yataondoka madhara, wal aiba thumma yarfau, na aibu itaondoka, alafu kisha ilmu itakunyanyua.
Ya Allah,
Ilmu ina tabia ya kumnyanyua mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mmoja anasema kullu shay'in yarkhus idha kathura illa alilma fa innahu idha kathura ya'lu. Anasema kila kitu kinakuwa rahisi pale ambapo kinapopatikana kwa wingi, isipokuwa ilmu. Ilmu inapozidi kuwa nyingi ndio inazidi kuwa na thamani, inazidi kuwa ghali katika hali za namna hiyo.
Ghali.
Sasa msikilize maneno ya bwana mkubwa huyu, karama zake katika ilmu alhuruf, ilmu ya harufi. Ilmu hii ndugu yangu, kama huna itafute sana. Kama ilmu hii hujaipata, basi wafate wenye ilmu hiyo kwa gharama, kwa shida, kwa dhiki, kwa sababu ni ilmu ambayo subhanallah, lau kama utaipata, Allah ajalie kila la khair.
Wa kaifa la ya akhi alkarim, wa hunaka man yaqul man ya'rifu ma yatlub hana alayhi ma yabdhul.
Ma yubdhil. Naam. Yeyote yule ambaye atakayejua thamani ya anachokitafuta, basi kile anachokitoa atakidharau, kwa sababu anachokitoa tayari anacho na anachokitafuta hana, katika mazingira kama hayo.
Naam, taban taban, روح يلا روح.
Tunasema lam yakun fi zamanihi bibaladihi ahsanu minhu khuluqan wala aktharu ma'rifatan biilmi alhisabi walhurufi walfalak minhu hatta kana yuqalu lahu kindiyu zaman. Bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Ali ibn Yusuf Albuni anasema bwana mkubwa huyu lam yakun fi zamanihi bibaladihi ahsanu minhu khuluqan, hakuwahi kupatikana mtu katika zama zake, tena katika mji wake bwana mkubwa Ahmadul Buni, mtu mwenye tabia nzuri inayopendeza katika jamii yake kuliko huyu bwana mkubwa Ahmadu ibn Ali Albuni qaddasallahu sirrahu.
Sirahul aziz
Wala akthara maarifa, wala hajapatikana mtu mwenye maarifa makubwa biilmi lhisabi walhuruf, katika ilmu ya mahisabu na haruf, walfalaki, na ilmu ya anga, minhu, kumzidi yeye. Hata kana yuqalu kindiyu zaman, mpaka ilifikia wakati watu wakamwita mtaalamu wa anga wa zama hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kindiyu huyo.
Kindiyu zaman, mtaalamu wa masala ya anga katika zama hizo, kutokana na maarifa ambayo alikuwa nayo katika hali za namna hiyo.
Tena kwa taarifa ya msikilizaji tu kwamba huyo alikuwa ni Mjerumani huyo.
Sahih, Mjerumani,
Ukisikia Albun manake ni mtu anatoka katika mji wa Bonn, Bonn Ujerumani.
Bonn, naam, yani nisbiyu ila albun.
Ila Albun taban.
Imenasbiwa katika Bonn kama jinsi ilivyonasbiwa kwa Albani katika nchi Albania.
Albania.
Mzungu Albani ni mzungu huyu, Albania huyu.
Albania. Albania. Naam, naam.
Wayuqalu anna alhurufa tukhatibuhu, na inasemekana kwa maarifa aliyokuwa nayo bwana mkubwa kwa ilmu ya harufi na mahisabu, harufi zilikuwa zinamsemesha bwana mkubwa Albuni. Nami insha Allah nitakueleza na kufahamisha katika darasa zetu namna gani biidhnillah wewe unaweza kuzisemesha harufi na vipi harufi zinaweza kukusemesha, na ukifaulu katika kuzisemesha harufi na harufi zikakusemesha wewe, laqad juzta ala kulli shay, wewe umefuzu katika kila jambo ambalo wewe unalitaka. Fayalamu minha manafi'aha, alikuwa anatambua manfaa ya harufi, anajua harufi gani manfaa yake ni nini, harufi gani hasara yake ni nini. Wa yuqalu wa madaraha, na madhara yake. Alikuwa anajua harufi gani harfu min ahrufi dharar, ni katika harufi zenye madhara, na harufu gani min ahrufi almanafi', ni katika harufi zenye manfaa. Tuathiru anhu ahwalu ajiba, alikuwa ni mtu ambaye mwenye hali za ajabu. Katayil ardh, kama jinsi ambavyo alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuikunja ardhi. Tunaposema kuikunja ardhi, maana yake alikuwa na uwezo wa kwenda umbali mrefu katika muda mfupi. Mfano, labda anaweza kutoka katika ardhi hii ya Zanzibar akaenda Pemba, kalamhi bilbasar, kiasi cha dakika moja tu. Alikuwa anaikunja ardhi katika hali za namna hiyo. Ai kana min ahli alkhutwa, alikuwa ni katika watu ambao akipiga hatua moja kafika anapokusudia kwenda. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu ya kuweza kuzisemesha harufi ambazo zipo ndani ya Qur'an. Lakini walikhtifau ani nnas walihtijabi anhum, alikuwa pia vile vile ana uwezo wa kuweza kujificha katika macho ya maadui zake.
Yani kwa namna ambavyo alikuwa anaweza kuzisemesha harufi, inawezekana ukawa wewe umekaa naye fasaatun huwa ma'ak tarahu wa saatu yaghibu ank wa yatawara. Inawezekana ukawa umekaa naye muda huo huo, ghafla muda huo usimuone tena, pale pale akawa ametoweka, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye maarifa. Na haya tumeyaona pia yamethibiti katika zama za Mtume Suleiman bin Daud. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamsimulia haya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema waqala man indahu ilmu min alkitab ana atika bi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Alisema yule mtu mwenye ilmu ya kitabu. Maana yake ilmu ya kitabu ni ilmu gani hiyo? Kitabu gani kwanza, alafu ilmu gani alokuwa nayo? Hapa ndio penye swali la msingi ambalo lau utapata majibu ya hapa utabaini moja kwa moja majibu ya bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni qaddasallahu sirrahu, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la khairi. Yani kiti kimetolewa katika umbali mrefu kama kutoka hapa na mpaka Mwanza, kiasi cha kupepesa jicho. Sasa bwana mkubwa huyu alikuwa yeye ni mtu ambaye ahlul khutwa, kwanza alikuwa na uwezo wa kuikunja ardhi, lakini kadhalika ikhtifau anin nas wal ihtijab anhum, lakini kadhalika kujificha kutokana na macho ya watu wasiweze kumuona. Fasaatun huwa ma wa tarahu wa sa'atan yaghibu anka wa yatawara, yani kuna wakati unaweza kukaa naye alafu ghafla akawa ametoweka, ukawa wewe huwezi kumuona fi tariq. Wakati mwingine njiani wewe unakuja na yeye anakuja, labda mkutane katikati, alafu utashangaa namna alivyoyayuka bwana mkubwa, haonekani katika mazingira kama. Ukijua kusemesha harufi raha bwana. Fala yadhharu laka illa ba'da usbu'in wa akthar. Na alikuwa na uwezo wa kupotea akatokomea akaenda mahala ambapo anapojua yeye mwenyewe zaidi hata ya wiki, alafu baadaye anarejea zake. Kana kathiran ma yati bima yaqtarihu alayhi min alfawakihi walkhadarawat fi ghairi waqtin awaniha. Lakini kadhalika alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuyapata matunda ambayo yaliyopotea kwa kuwa zama hizo sio zama au muda huo si muda wake. Yeye alikuwa anayapata yale matunda, yani yale matunda ambayo labda mfano hapa Zanzibar mathalan kuna yale matunda anaita mashokshoki, yana msimu yale.
Yale yanayo
Sasa ule msimu wake ukawa umepita, haupo kabisa, kwa maana hauwezi kupata hata shokshoki moja kama muda huu.
nadhani muda huu nadhani
Lakini sasa cha bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni bwana mkubwa Albuni, yeye alikuwa na uwezo wa kuyapata matunda na vyakula vyenye asili ya majani nje ya ule muda wake, alikuwa na uwezo wa kupata katika mazingira kama hayo. Wayati ila nisai alhawamil, na alikuwa mara kadhaa anakwenda kwa kina mama wajawazito, bihadhihi alfawakihi walkhadarawat, akiwa na matunda haya pamoja na mboga zenye asili ya majani, fi ghairi hinihi, ambao havipatikani katika muda huo. Wayaqrau abwabahunna lailan wa nahara wayaqul, alikuwa anagonga milango ya majumba yao iwe usiku au mchana, na alikuwa anasema maneno yafuatayo: khudhu shahwatakun la'alla Allahu yanfa'na bisababikun. Alikuwa anawaambia chukueni haya matunda mnayoyapenda ambayo yana uwezo wa kutengeneza vizuri ujauzito wenu na kufanya miili yenu iwe na afya bora katika wakati wote wa ujauzito. La'alla Allahu yanfa'na bisababikun, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atatupa manfaa kwa sababu ya haya matunda ambayo mimi nawapeni nyinyi wanawake wajawazito ambao tunaamini kwa uwezo wa Allah, huenda nyinyi mkawa na radhi za Allah, huenda vilivyo ndani ya matumbo yenu ni bora zaidi zaidi na zaidi. Sasa chukueni, baada ya kuchukua huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatupa manfaa kupitia nyinyi katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, hizi harufi biidhnillah ni vipi tunaweza kuzisemesha harufi zilizo ndani ya Qur'an? Hili ni darsa kubwa sana, ni darsa pana ambalo kwa muda huu tuliokuwa nao hatutaweza kulichambua, bali tutakwenda hatua kwa hatua biidhnillah, na watu watapata kuelewa na kufahamu namna gani wanaweza kuzisemesha zile harufi na namna gani harufi zinaweza kuwasemesha, kama alivyokuwa akifanya bwana mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Yusuf al-Buni al-Maliki qaddasallahu sirrah. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo nitakomea hapa kwa sababu karamati zake ni nyingi sana na zina muujiza, maajabu makubwa sana kutokana na maarifa ya Qur'an. Na hivi ndivyo ilivyo siku zote, ilmu ukiwa nayo tena ukawa nayo ilmu katika taratibu zake, Lazima uwe tofauti na asiyekuwa na ilmu. Mwenyezi Mungu amesema hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Imekuwa hal istifhamul inkar, ni istifhami inayotaka majibu ya kukanusha. Hivi wanaweza kuwa sawa wenye ilmu na wasio na ilmu? Majibu hapana. Wasio na ilmu watakuwa tofauti na walivyo na ilmu watakuwa tofauti.
Tayib.
Kwa hiyo usishangae kuona haya kwa bwana mkubwa Ahmadul Buni, ana ilmu huyu. Na wewe usishangae, wewe huwezi, huna ilmu, huna maarifa hayo.
Tayib.
Yaani huyu bwana mkubwa ilifikia wakati kwa namna ya kusemesha harufi alikuwa akifika mbele ya kitanda chenye mgonjwa. Yaani mgonjwa amelala kitandani, akifika pale akimtazama tu alikuwa anamshika katika paji lake la uso, anasema bismillahir rahmanir rahim qum biidhnillah.
Naam. Naam.
Anasema bismillahir rahmanir rahim, fulani hebu simama kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi muache huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ikiwa maradhi haya ni kheri kwake, basi ya Rabbi yaendelee kudumu, lakini ikiwa maradhi haya ni shari kwake, ya Rabbi namwambia mja wako huyu kupitia ilmu na maarifa ulionipa ya Allah, namwambia mja wako huyu simama na uende katika shughuli zako. Mtu alikuwa anasimama pale pale, maradhi yamemuondoka na mtu anaendelea na shughuli zake. Huyu ndio Albuni, namna ya kusemesha harufi si kitu cha mchezo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, na mimi ndio maana nasema kuambia wapenzi wasikilizaji kwamba umesikia hapa Sayyid alivyokuwa akisemesha herufi, alikuwa na uwezo wa kumwendea mgonjwa au mgonjwa alioletwa alikuwa na uwezo wa kumshika tu na akasema biidhnillahi alkarim, basi mgonjwa yule akapata shifa. Hii ni hikma ya kwamba private ina maana gani, kwamba mtu akiwa na matatizo, mtu ana shida, ni vyema kama atamfika shekhe na shekhe akamfanyia dua pasi na shaka yote kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anaweza akapata nafuu iliyokuwa kubwa biaunillahi alkarim. Kwa hivyo wakati huu ni kuandae tu mpenzi msikilizaji sasa, ili uweze kupiga simu na namba Sheikh Fahad atazitaja hapa kwa wepesi kidogo kutokana na muda tuliokuwa nao ili tupate nafasi. Namba alizitaja mwanzo atazikumbusha kidogo tu, namba tatu, namba ya Tigo ambayo itumike, namba ya Sheikh Yusuf Diwani, simu yake ipo hadhir.
Naam. La.
Atumie, tumia namba ya Sheikh hapa Shafadi, namba yake itakuwa hadhir pamoja na namba yangu ile ya Airtel.
Toe simu yako hiyo.
Kwa hiyo namba ya Airtel nitaje muda huu ni 0683 0683. Hizi ni namba za kupiga simu sasa ili tuweze kuzungumza. 0683 38 38 71 38, 0683 38 71 38. Namba hiyo na namba nyingine ambapo
0716617614, 0716617614.
naam, naona kidogo watu wameshaanza kupiga simu hapa, tumsikize msikilizaji huyo. Halo,
Habari
njema bwana, habari za hapo?
nzuri. Shikamoo.
Marhaba.
Naongea na Saumu Rajabu kutoka Morogoro Mikese.
Ndio bwana, ndio tunakusikiliza. Au naona hapo alipo mtandao umekuwa sio mzuri. Pigeni simu sasa kwa simu ambazo tulizozoea, pigeni simu pia kwa namba hizi ambazo za studio, itakuwa rahisi zaidi. Shekhe hapa Spider, ingia mzigoni hapa, watu wapige simu kwa namba ya studio, itakuwa rahisi zaidi. Tukapata mawasiliano sasa hivi. Nataka watu wapige simu waeleze kwa namna ambavyo dua tayari wameweza kuzipata kwa siku tatu, vipi ambavyo wameweza kuona kupitia dua zile ambazo tumeanza kwa maji siku ya mwanzo mpaka leo, nini ambacho wamepata. Dakika chache mno ili tuweze kuingia katika jambo kubwa la dua kwa siku ya leo inshallah.
Haya, mpenzi msikilizaji, ni nafasi ya kwako wewe kwa namba za 077390900909 na 0656909909.
Ukitupigia hapo basi moja kwa moja kile ambacho unataka kukifahamu katika siku ya leo kinakuwa ni vizuri na mashehe wetu tunao humu ndani. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nani mwenzetu? Haya, bahati mbaya huyu nimeweza kumkosa, lakini karibu sana. Sisi tunasubiri simu yako. Aha, tunasubiri simu yako.
Hapa mimi nina simu.
Ngoja tumpate huyu. Habari? Halo? Halo?
Naomba kidogo punguze sauti ya simu yako. Punguza sauti ya simu yako hapo ulipo.
Haya, punguza sauti ya simu yako ili tuweze kusikilizana vizuri. Haya. Halo?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana. Nani mwenzetu?
Kwa jina napitwa Fundi Mkorofi Makuno Makuno.
Karibu sana fundi mkorofi.
Haya, na garaba nasaha kidogo. Na waomba wadau wenzangu wakati wanaopiga simu wapunguze redio.
Inshallah.
Kweli kabisa.
Haya, bana, mie kitu ninachokichaka yuno shehe asisa asitutupe, azidi kutukumbusa tuja hivyo, maana abo bana elimu kubwa
Haya, asante sana.
Mashaallah.
bana, tuja tukagezaje? Kwanza mie huyu mtu wa kitabu simu hii namsikia tu utawala Nabii Sulemani. Nabii Sulemani kashindwa ni mtu wa kitabu, mtu wa kitabu si mwiji, lakini lonjo msikii Albani, au sio?
Naam.
Kwa hivyo azidi kutukumbusa na azidi kumchambua uzuri zaidi, tumpate kwa kina.
Sahih.
Mashaallah.
Kwa hivyo jazakallahu khair.
Amin ya rabbal alamin.
Asante sana, asante sana.
Haya, mpenzi msikilizaji, tunaendelea, tunazo dakika chache, tuna dakika 10 za mwisho za dua. Kwa hiyo una nafasi ya kwako dakika 6 hizo uweze kupiga simu na ujibiwe na mashehe kama kuna chochote kile ambacho unaweza ukajibiwa papo kwa papo. Kuna vingine vya private utawatafuta kwa njia yao, lakini kuna vile vya papo kwa papo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unajibiwa. Asalamu alaikum. Hello. Hello. Haya, natumaini ndugu zangu wengine ni 0656909909 unaweza kupiga hiyo, na 0777409909 na 0773909909. Ni vizuri ukapiga katika hizo namba nyingine kama nyingine zikiwa inakusumbua kimawasiliano, lakini ukipiga katika hizo insha Allah. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana. Nani wenzetu?
Mimi naitwa Bi Mariam.
Karibu sana Bi Mariam.
Haya, mimi nashukuru siku ya tangu dua ilipoanza mpaka namaliza, nashukuru maana niliona kitu kilitoka ndani ya nyumba kimya kimya kikatoka nje baada ya kusoma ile dua.
Alhamdulillah.
Naam.
Baadaye nilikuwa nimekaa pale na mume wangu, mume wangu akaanza kufanya kama anapiga miayo, basi sijamuona hata siku moja.
Allah.
Mpaka kumaliza ile dua, baadaye tukaona mwangaza ndani, nuru ikaingia.
Allah.
Baada ya kuingia ile nuru tena, dua ilipoisha ikabidi nimpe yale maji yanywe, nikampaka paka, basi kawa salama. Na mpaka sasa hivi mambo naona mazuri sana, nashukuru
Allah.
Alhamdulillah.
alhamdulillah.
Amin ya Rabbi, insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ajalie khairi.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie babu na wewe udumu.
Amin.
Allahumma amin.
Amin insha Allah.
Mnatuchemsha chemsha ndani, na sasa hivi tushakaa stand by tunasubiri.
Allah.
Masha Allah.
Haya, haya, asante, asante.
Asante.
Haya, shukrani.
Asante.
Shukrani sana mamangu Bi Mariam. Asante sana mpenzi msikilizaji, faida hizo unazosikia, ukilizingatia jambo basi kwako nao linafanikiwa, lakini kama utalifanyia maskhara basi na jambo nao linakufanyia maskhara.
Jambo litakuzingatia. Sahihi. Sahihi.
Na uliwahi kusema kwamba ipo siku ya mwisho unaweza ukaja ukapata hukumu kwa sababu elimu ulikuwa unaipata lakini hutaki kuifanyia kazi.
Sahihi.
Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Tumesaidika kwa vikubwa mbona,
Naam.
lakini sijajua matumizi ya maji
Hujajua matumizi ya maji.
ambapo ulituambia tuweke.
Sawa, ulishiriki siku zile tatu zile. Tumesema hayo utakunywa hayo maji kwa wakati huu wa Ramadhani, unakunywa mara baada ya iftari na wakati wa daku mara mbili, lakini pia unaweza kuna kutoa kidogo pia ukajipaka katika mwili kwa nia maalum.
Kwa hivyo anatumia hivyo mara siku 3 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini leo tumesema watu wawe na maji na watakuwa na chumvi wakati wa dua ikisomwa leo. Asante sana.
Haya. Asante sana, tunaendelea mpenzi msikilizaji wa 90.9 chini ya haya.
Tutoe nafasi ya simu moja tu tuingie katika dua.
Mwongozo nikwambie tu ndugu yangu, hapo ulipo weka nia, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi katika shida na mitihani katika usiku wetu huu. Allah afanye sahali inshallah. Moja kwa moja tunaingia katika dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Inshallah dua yetu leo tutakwenda kwa anwani maalum, naruddu bika al-a'da min al-insi wal jinni a'dauna la yaslu ilaina binafsi. Hapo ndo tutakaa hapo. Kwa tutakwenda pamoja inshallah, muitikie huko majumbani, na ukijisikia hali yoyote basi fuata maelekezo tuliyokuambia yale. Kama unajisikia vibaya jilaze. Ni dua itakwenda kwa ajili ya kutusaidia miili yetu na majumba yetu inshallah. Kiitikio utaitikia kama ifuatavyo: Naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah,
Naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah,
naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah,
naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah, a'da'una lan yasilu ilayna binafsi. Allah, naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah, naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah,
a'da'una lan yasilu
ilayna
binafsi. Allah,
huwa naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah, naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah, a'da'una lan yasilu ilayna binafsi. Allah, naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni.
Allah, naruddu bika
al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah,
a'da'una lan yasilu
ilayna binafsi.
Allah,
naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah, naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni. Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Allahumma ya Allah.
Amin.
Ya man la yahtaju ila tafsir.
Amin.
Ya man huwa ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Ya man huwa bikulli shay'in khabir.
Amin.
Ya man huwa bikulli shay'in basir.
Amin.
Ya mursil ar-riyah.
Amin.
Ya faliq al-asma.
Amin.
Ya ba'ith al-arwah.
Amin.
Ya dhal judi was-sama.
Amin.
Ya man biyadihi kullu miftah.
Amin.
Ya sami'a kulli sauti.
Amin.
Ya sabiqa kulli fawti.
Amin.
Ya muhyi kulli nafsi ba'da al-maut.
Amin.
Naruddu bika
الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس
والجن.
الله لن يصلوا إلينا بنفس الله. هو نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله
آمين. اللهم يا غياث من لا غياث له، يا جار من لا جار له، يا جاري اللصيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، وقنا من حلق المضيق، واصرف عنا كل هم وغم، كل هم وغم وضيق، والسحر والحسد والفتنة والشياطين يا رب العالمين، واكفنا شر ما لا نطيق، وعنا على ما نطيق، يا رد يوسف على يعقوب، يا كاشف ضر أيوب، يا غافر ذنب داود، يا رافع عيسى ابن مريم ومنجيه من أيدي اليهود، يا مجيب نداء يونس في ظلمات، يا موسى في موسى بكلمات، يا من غفر لآدم خطيئته ورفع إدريس مكانا عليا.
آمين. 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 آمين، آمين يا رب، آمين يا الله.
من الغرق العظيم، يا من أهلك عاد الأولى وثمودا وما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
آمين. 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 نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله أعداؤنا لن يصلوا إلينا بنفس. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله أعداؤنا لن يصلوا إلينا بنفس. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء المرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. اللهم ربنا اكشف عنا من البلاء والوباء والقحط والمرض والمحن والفتن ما لا يكشف غيرك إنك على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته وسلم. والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmar, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwa Moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.